Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba there is a lot of things, vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanakwenda kuoana at any situation. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini hivyo, na watu wanaamini hivyo kwa sababu tu ya watu wanaona kama vile Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitokea ambavyo havipo sawa, lakini kila mmoja anaamini kwamba ikiwa moja inaweza kubadilika kesho ikawa mbili, basi hata Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wangeweza kuoana, kwa sababu hakuna guarantee katika maisha, you never know about tomorrow. That's why haitakiwi uweke negativity katika mahusiano ya watu, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz siku sahihi, wakati sahihi, mwaka sahihi, basi watakuja kuoana. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni shauku kubwa kwa kila mtu, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakiendana sana, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa Zari ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akieleweka sana at any situation, lakini pia Zari watu wengi wakiamini kabisa ni mwanamke ambaye ni sahihi kwa Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakichochea sana na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz basi wangeweza kuoana, kitu hicho hapo kingekuwa liti sana, kingekuwa fresh sana, na kila mmoja angeweza kufurahia harusi ambayo ingeweza kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakionekana kabisa kupenda ile relationship kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini ikionekana kama vile kuna vikwazo vikubwa sana, kama vile Zari akichomoa na Zari kutotaka tena kurudia matapishi ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta wasiwasi mkubwa katika harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ikionekana kabisa pale harusi kweli hakuna, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa ujio wa Zari the Boss Lady katika kipande hiki hapa cha Tanzania basi kingeweza kuwaweka na kingeweza kuleta harusi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini kitu ambacho kimeweza kuhappen kati yao basi ni vitu vile tofauti kutokana na watu ambavyo wameweza kupredict. So watu wengi wamekuwa wakiomba sana kitu hiki hapa kiweze kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waweze kuoana. So kumekuwa na mashaka makubwa sana juu ya harusi ya Zari na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari ni kama vile hataki tena na hataki kusikia wala hataki kuambilika tena juu ya kurudiana, juu ya mahusiano tena na Diamond Platnumz. So Zari ni kama vile mtu ambaye amemuona nyoka, basi hata kama akaguswa na kijani ataona yule ni nyoka. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni maamuzi, na Zari the Boss Lady hauwezi kumpinga wala hauwezi kumlaumu juu ya maamuzi yake, kwa sababu kila mmoja tunajua kwamba akiamua kufanya kitu ameamua kufanya kitu kwa ajili ya kitu fulani. So Zari the Boss Lady kusema za ukweli amekuwa na misimamo mikubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akimsifu na akizingatia sana. So bwana, kusema za ukweli, Ricardo Momo kweli amekuwa mmoja kati ya watu wa muda mrefu WCB, lakini mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzingua sana kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kushout yale maneno yake na kuweza kumwataki Zari the Boss Lady. Wanawake ni watu dhaifu sana na wanawake ni watu ambao hawataki kupata yale maneno ambayo yangeweza kuwaudhi, lakini pia yangeweza kuwaweka katika wakati mgumu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli imekuwa ngumu sana kwao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao Hawatakagi kabisa swala la mtu kumweza kumpanda kichwani. Zari the Boss Lady asingeweza kukubali hata kidogo. Zari the Boss Lady angeweza kupigania haki yake kwa situation yoyote ile, ili mradi tu haki yake aweze kuipata, na asingetaka kutaka mtu yoyote aweze kuingilia mambo yake wala situation zake. So Zari na Diamond Platnumz, kusema za ukweli, wachonganishi yani wamekuwa ni wengi sana, na kila mmoja amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vingeweza kuaffect ule upendo wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini bila hivyo bwana, tulikuwa tunaona kabisa Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanaenda safi kabisa, na hatua aliyokuwa amefikia kusema za kweli ni nzuri, na kila mmoja aliamini kabisa zile tofauti kubwa kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz zingeweza kuwa zimemalizika. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuingia kwa watu, yani watu wameweza kumkoroga sana Diamond Platnumz, na ikionekana kabisa kila kitu hakipo clear kati yao, lakini kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana wakipendana sana, na kila mmoja amekuwa akiappreciate kile kitu ambacho Zari na Diamond Platnumz wamekuwa wakikifanya. So bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba anayesubiriwa aweze kubadilisha mawazo ni Zari the Boss Lady. So kama Zari the Boss Lady ataweza kutia tiki katika mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi ndoa, harusi yote ingeweza kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kila mmoja anaelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo Zari na Diamond Platnumz wapi wametoka, wapi wanaelekea, mpaka sasa hivi wapo wapi. So tunaona kuna vizingiti vingi sana kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini kama vile Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hamuamini tena Diamond Platnumz na akiamini kabisa anything can happen kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kutomwamini kabisa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akikataa sana juu ya kurudiana na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote, kitu gani ambacho unafikiria, kitu gani ambacho unawaza, ili mradi tu kiende sawa na fans wengine na mashabiki wengine. So unaweza kuandika chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.